Kuhusiana na sensa, hatuangalii kama yule ni mkazi wa kudumu wa eneo hilo, hatuangalii kama yule ni raia wa Tanzania au sio raia. Tutahesabu watu wote. Ndio maana tunataka kila mtu katika kaya yake aorodheshe idadi ya watu waliolala katika kaya husika. Hata kama ni mgeni amelala kwenye kaya yake, anatakiwa aorodheshwe. Hata wasafiri nao wataorodheshwa huko barabarani. Kwa hiyo lazima kutakuwa na vituo vya kuchukua takwimu zao barabarani, lakini hata kwenye viwanja vya ndege kule tutapata takwimu ya watu waliosafiri. Takwimu zote ni lazima ziende, alafu zitaenda kuchujwa kule. Kwa hiyo hili la wafugaji ni muhimu sana, kwa sababu ni watu wanaohamahama. Ni vizuri katika kila kijiji ambacho wafugaji watahamia, hata kama ni siku moja kabla ya sensa, kamati ile ya ngazi ya kitongoji na kijiji waende kutoa elimu na wachukue takwimu za idadi ya wanafamilia walioko katika kaya ya mfugaji husika aliyehamia eneo hilo, ili tusije tukaacha kuhesabu wengine kwa sababu tunaamini hawa ni wageni wamehamia, sio wanakijiji wa kijiji husika.
Mimi nitaka nijikite pale kwenye zile kamati za kata, umuhimu wa kujumuisha viongozi wa dini kuu mbili, wa Kiislamu pamoja na Wakristo kwenye ngazi ya kata, kwa sababu kule kwa kweli ndiko kutakuwa na kazi kubwa ya uhamasishaji, lakini ya kutoa elimu.
Nakala ya taarifa hizi zitumwe kwa meneja wa takwimu wa mkoa kwa Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar kila mwezi kuanzia Julai 2021. Kuunda na kufuatilia utekelezaji wa kamati za sensa ngazi ya kata na mitaa. Kutekeleza jukumu lolote lile linalohusiana na zoezi la sensa katika wilaya husika kama ilivyoagizwa na mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mkoa.
Kwa halmashauri ya wilaya ya Madaba mpaka sasa kuna mambo mengi yamefanyika katika maandalizi. Kwanza ni ule uundaji wa kamati za sensa katika ngazi ya kata, katika ngazi ya vijiji na vitongoji vyote 170. Tumeendelea na zoezi la ugawaji wa vipeperushi ambavyo vinatoa elimu juu ya zoezi hili nyeti la sensa.
Hivyo halmashauri ya wilaya ya Songea imefanya uhamasishaji katika ngazi zote ikiwemo kupitia mikutano ya hadhara. Pia tulisimamia katika uundaji wa kamati za sensa kuanzia ngazi za kata, vijiji na vitongoji. Pia tumefanya kazi ya utengaji wa maeneo ambapo tulipata maeneo ya kuhesabia watu 443.